Betmo TV.
Are you ready?
Yuko mbali, anahitaji taarifa, anahitaji msaada. Na katika muktadha huu wa COVID-19 tumeona asilimia zaidi, sitaki kusema asilimia kwa sababu bado tunafanya utafiti, lakini kuna watu wanaumwa hawana dalili zozote. Kwa hiyo hawa sio lazima wakarundikane mahospitali. Hospitali tuwaachie wagonjwa kweli. Kwa hiyo hawa wanachotakiwa ni kupata taarifa na elimu sahihi mtandaoni. Unatakiwa kufanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mzigo. Profesa Pembe, nadhani unakubaliana naye, tutakuwa tumepunguza mzigo wa watu ambao wanaenda hospitali. Of course muhimu tu ni kuwapima na kujua kama ni negative au ni positive, lakini kama huna dalili tutakwambia nenda kafanye self isolation. Kwa hiyo kwa ambao mnajitolea, ni rai yangu kwenu kutumia lugha ya busara, ya ustaarabu, ya kutoa elimu, ya kutoa huduma na kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Na kama nilivyosema, mtakavyojibu nyie itakuwa ndio taswira ya serikali katika utoaji wa elimu, ndio itakuwa taswira ya serikali ya Wizara ya Afya katika utoaji wa elimu na taarifa kwa jamii. Na mwisho niseme jambo moja kwamba kumekuwa na taarifa kuhusu utoaji wa taarifa za mwenendo wa COVID-19 nchini. Kama niseme tu ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takribani siku 7, wiki moja, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za maabara taifa ya afya ya jamii. Kama mnavyofahamu, kuna kazi za kiufundi zinaendelea. Kwa hiyo nitoe hofu tu wananchi kwamba ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Lakini wakati hatutoi taarifa za maabara, nitumie fursa hii kuwataka wananchi kuzingatia kuwa ugonjwa wa korona bado upo nchini Tanzania, na ugonjwa huu ni wa hatari na unasambaa kwa haraka. Vile vile wagonjwa wapo na vifo pia vinavyotokana na COVID-19 vipo. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini vile vile ninawasihi wananchi tuondoe hofu. Ni muhimu kutambua kuwa ugonjwa huu tutaendelea kuwa nao kwa miezi kadhaa. Hivyo inatupasa kujifunza kuishi nao huku tukichukua tahadhari ya kujikinga kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Korona ipo, muhimu ni kuondoa hofu na kuchukua tahadhari ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Kwa hiyo tuendelee na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Shughuli za kilimo ziendelee, shughuli za biashara ziendelee, shughuli za uvuvi ziendelee, shughuli za uzalishaji mali ziendelee, shughuli za ujenzi ziendelee. Kubwa ni kuchukua tahadhari, kila mtu kwa nafasi yake, kuchukua tahadhari ya kujikinga, na tunaendelea kusisitiza kujitahidi kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Hili jambo nimeona niliseme kwa sababu tunaweza tukajenga hofu kubwa wakati ugonjwa huu upo na utaendelea kuwepo kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo muhimu tuchukue tahadhari ya kuishi naye. Kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, kuzingatia umbali wa mita usiopungua 1 kati ya mtu na mtu, ingawa hapa sioni kwa watu wa habari na mara nyingi.